Amen. Amen. Hayo yalikuwa ya kumkaribisha askofu. Sasa tuinue mikono yetu juu. Hebu tumkaribishe Mungu katika mkutano huu. Hebu makofi mengi sana kwa Baba yetu wa mbinguni. Ubarikiwe Yesu. Utukuzwe Yesu. Uhimidiwe Yesu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Baba wa milele. Wewe ni Mungu wa miungu. Mfano wako hakuna mbinguni wala duniani. Umeumba mbingu na nchi. Umeumba bahari. Ukaweka wanyama wa angani. Ukaweka wanyama wa kondeni. Ukaweka samaki Bwana baharini na mitoni na maziwani. Tuko hapa siku ya leo, wewe uliyekubali kutoa uhai wako kuja duniani kutuokoa, ukafa, ukazikwa, ukafufuka siku ya tatu, ukapaa mbinguni, uko kuume kwa Mungu Baba, unatuombea usiku na mchana. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kanisa la TAG. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya vijana, idara ya vijana na kitengo cha watoto wa wachungaji PCF. Tunakushukuru Bwana kwa kuwalinda vijana toka pande zote za Tanzania, kuwaokoa na ajali za njiani na kuwaleta hapa salama. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa ufadhili zako, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa matendo yako makuu. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya CAs na vijana hawa, uongozi wa taifa, uongozi wa majimbo, uongozi wa sehemu, wa makanisa mahali pamoja. Pokea utukufu Bwana, pokea heshima Bwana. Asante kwa kuwawezesha, asante kwa kuwatia nguvu, asante kwa kuwasaidia. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni mwenye enzi. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa, maana unastahili. Hakuna mwingine kama wewe mbinguni na duniani. Asante Bwana kwa mkutano huu, katika jina la Yesu. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Jina lako libarikiwe Bwana. Haleluya. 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 Naomba tutulie katika uwepo wa Bwana. Amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Ndugu zangu pendwa, katibu mkuu wa kanisa letu la TAG, ndugu yetu Joseph Malwa, askofu wa jimbo la Dodoma Kati na kamati ya jimbo, mkurugenzi mkuu wa CAs na kamati zote za CAs ngazi ya taifa, jimbo, wilaya, mini section na kanisa la mahali pamoja, mpendwa mkurugenzi mkuu wa DMS, mmoja wa idara ya muziki na uimbaji, mweka hazina mkuu wa WWK, dada yetu Tabita Benki, meneja uendeshaji wa kanisa letu la TAG makao makuu, ndugu yetu Douglas Moss, mke wangu mpenzi, maua mazuri yanayopendeza, Ndugu zangu, timu ya kusifu na kuabudu na kwaya, nimeona watoto wetu wa Ebeneza Seminari ambao mko hapa, shule yetu ya CAs, vijana wote wa CAs wa kanisa la TAG na madhehebu mengine ambao mmepata neema ya kuja hapa, kwa sababu sisi sasa tunaongoza CPCT. Si ajabu madhehebu mengine yakataka kuleta vijana wao katika makambi yetu pia. Mzee wetu mjumbe wa bodi ya wadhamini, mzee wetu Mkuyu, ambaye pia ni baba mzazi wa mkurugenzi mkuu wa CAs, kama utakuja kukaa huku mbele tutashukuru. Mzee Mkuyu, karibu hapa mbele. Viongozi wa idara ya PCF, kitengo muhimu cha vijana, ndugu yangu kaimu mkuu wa chuo chetu hiki cha CBC, wanahabari wa vyombo mbalimbali na vijana wote kwa ujumla wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na mshukuru Mungu sana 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 kwa siku hii ya leo. Tulitazamia mkutano huu mkuu na kongamano hili maalum la vijana, na tumekuwa tunamuomba Mungu sana kwa ajili ya kongamano hili. Na ukikitazamia kitu, ukakipanga kitu, ukaomba halafu kikawa tena kwa mafanikio makubwa kama haya, unafanyeje? Si tunamshukuru Mungu jamani. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwezesha mkutano huu kuwepo. Kipekee napenda kupongeza sana sana mkurugenzi wetu mkuu wa vijana, ndugu yetu Zefania Mkuyu, na kamati yote tendaji ya taifa ya vijana, tangu mlipokabidhiwa jahazi hili kuliongoza na kulisimamia, mmekuwa mnafanya kazi nzuri sana sana. Na niseme ukweli, halmashauri kuu haikukosea kumchagua Zefania Mkuyu kuwa mkurugenzi wa idara hii. CAs imepata kiongozi na kamati tendaji nzuri inayosimama pamoja na yeye. Kwa hiyo nakupongeza sana mkurugenzi mkuu na kamati yako. Napongeza sana wakurugenzi wa mikoa na kamati zenu. Nawapongeza sana wakurugenzi wa wilaya na kamati zenu. Pia pongezi za pekee kwa wenye viti wa makanisa mahali pamoja na kamati zenu, na vijana wote ninyi mliopo hapa na wale waliopo nyumbani wanaofuatilia kupitia vyombo vya habari. Asanteni kwa kuijenga CAs, asanteni kwa kuimarisha CAs, na asanteni kwa kuihuisha na kuiletea CAs uhai mpya.
Sababu mwenye macho haambiwi nini jamani? Tazama. Pia napenda kushukuru kwa ushirika. Halmashauri kuu ndio yenye mamlaka ya kutunga mwongozo wa idara ya CAs kwa ushirika na idara yenyewe. Na katika mwongozo wetu tumeweka idara zinazoshabihiana. Kuna kanuni ya uongozi tunaita the principle of alignment. Hizi idara wakurugenzi wake wafanye kazi kwa kushirikiana. Na katika CAs tunayo idara ya CASFETA, huduma za sekondari, CASFETA sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu, ambaye mkurugenzi wake ni Sadiki Hezron. Hajafika bado, lakini atafika, mtamuona. Wanashirikiana sana na idara hii ya vijana. Lakini pia ipo idara ya Music and Singing, Department of Music and Singing, au kwa Kiingereza DMS. Na idara hii inashirikiana sana na idara ya vijana. Ndio maana unaona katika mkutano huu tuna vijana wetu, ndugu yetu Boaz yuko hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Kutoka idara ya Music and Singing, lakini pia ni vijana wao. Mwantondo yuko hapa, jamani, Bwana Yesu asifiwe, kutoka DMS, lakini pia ni vijana wao. Na huyu mwingine nani? Epafrodito. Hilo jina natakiwa nilifanyia mazoezi. Huyu ni mwanamuziki wetu na mwimbaji anayebukia, Epafrodito. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yuko hapa kwa sababu ya huo ushirika. Na sasa hivi katika mwongozo wetu tumesema kila kanisa la mahali pamoja liwe na CASFETA pale kanisani, kwa sababu kutoka mwaka 0 mpaka 13 hao ni watoto kwa mwongozo wetu. Jamani, amina. Kutoka miaka 14 mpaka 21 hao ni CASFETA. Hao ni nini jamani? Ambao huko nyuma tulikuwa tunawaita CAs Junior. CAs Junior. Wako bado katika umri wa shule. Jamani, si mnanielewa eh? Au wa makuzi fulani maalum yanayohitaji aina maalum ya malezi, aina maalum ya mafundisho na aina maalum ya uwezeshaji. Kwa hiyo wale sasa ni CASFETA pale kanisani. Kwa hiyo ile ilikuwa inaita CS Junior, sasa sio CS Junior tena, ni CASFETA. Jamani, Bwana asifiwe. Ni tawi, na mwongozo wa CASFETA unaeleza jinsi lile tawi la kanisa linalotakiwa kufanya kazi. Halafu ukitoka hapo sasa miaka 20, 21 mpaka 35 huko, si ndio eh? Jamani, Bwana asifiwe. Au tunasema vijana. No. Tunasema vijana. Kwa hiyo baada ya hapo wale sasa wengine wale ni CFM, nini? CMF wale Christian Men Fellowship. Jamani, Bwana asifiwe. CMF, wale wengine kule WWK na kuendelea senior citizen huko juu. Jamani, amina. Lakini tunatambua kwamba Hata baada ya miaka 35 wako wanachama wa CAs tunaoita wawezeshaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. CAs nini? Wawezeshaji. Kwa hiyo tunaalika pia watu wa miaka kuanzia 36 na kuendelea. Yeyote anayetaka kuwa mwanachama wa CAs anaruhusiwa. Maana hiki ni chama, jamani, amina. Ila yeye yuko kwenye fungu la nini? Wawezeshaji. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndio maana hata uongozi wa majimbo na uongozi wa sehemu na uongozi wote wa taifa tumejitahidi kuhakikisha ya kwamba viongozi wako kwenye rika hiyo, ili wajue mambo ya vijana na waenende ki vijana vijana. Jamani, haleluya. Maana huko nyuma tulikuwa mpaka na watu miaka 50 viongozi wa vijana. Sasa walikuwa mambo ya vijana pia hawayamudu kasi yao na ari yao na mashamshamu yao. Jamani, si ndio eh? Kwa hiyo hilo lizingatiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo bado unajua vijana wako makundi mawili. Wako vijana wa umri ambao, lakini mwingine umri umeenda lakini mambo yake kama kijana. Ni kama mimi askofu mkuu, si mnaniona? Ukiniweka kwa vijana nimo, ukiniweka kwa wazee nimo, ukiniweka CMF nimo, ukiweka kwa WWK ni balaa. Na hiyo nayo ni neema. Jamani, haleluya, ni neema. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirika wa idara ya CMF, Music and Singing, na tunashukuru sana kwa ushirika wa idara ya CASFETA. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba hata huko majimboni na huko section na makanisa mahali pamoja, ushirika huo uendelee. Jina la Bwana libarikiwe. Na niwashukuru sana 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 ndugu yetu Boaz na ndugu yetu Mwantondo Epafrodito kwa kuja hapa na kuwepo hapa. Unajua wakati mwingine Mungu anapotuinua kuwa kwenye daraja fulani la huduma, huwa hatutaki kujishirikisha na vitu fulani. Jamani, mnanielewa eh? Lakini mimi nafurahi kuona ninyi wa TAG wenzetu hamjitengi na TAG katika kazi zake mbalimbali, kwa sababu ukarimu wa kweli unaanzia wapi jamani? Nyumbani. Unaanzia nyumbani. Kwa hiyo mimi naguswa sana sana na ninyi na huduma yenu, na ni vizuri Mungu akawatumia pia kumodo, maana huduma hii ya uimbaji na mziki ni kama inapotoshwa fulani. Jamani, sijui unanielewa eh? Ni kama inapotoshwa fulani. Sasa tunahitaji watu watakao modo ndani ya kanisa la TAG inavyopaswa kuwa na Mungu alivyokusudia iwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa wale vijana wanaozaliwa wanaoangalia, na wale vijana wanaochipukia wanaoangalia, na wale vijana wanaokuja nyuma wanawaangalia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu ninyi ni wanamuziki wa kwanza kwa kanisa la TAG kwa nyimbo hizi, muziki gani huwa wanaita? Si kuna kwaya, kuna worship team, alafu kuna nini? Uimbaji binafsi. Jamani, Bwana asifiwe. Daudi katika Biblia alikuwa mwimbaji binafsi. Na mimi naamini sana juu ya waimbaji binafsi na nawapenda sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wako wengi wanaochipukia, basi tunataka hao watu, lakini wanasema vision is more caught than taught. Jamani, si unanielewa eh? Watu wanaipata zaidi kwa kuangalia Kuliko kufundishwa ya wale watu wanaoishi hayo maono, wale watu wanaotembea katika hayo maono, hao watu wanaoyatenda hayo maono. Ndio maana kama viongozi lazima tuishi uamsho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. People, kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana sana sana. Jamani, Bwana asifiwe. Na ninyi wengine mliopo huko mkiitwa kwenye makambi ya CS jimbo na nini, basi mpatikane pia, maana mfano mmeuona. Jamani, sawa eh? Na pokeeni salamu nyingi kutoka kwa makamu askofu mkuu Dr. Muhiche. Huyu amekuwa makamu wangu kwa miaka 15 na amekuwa baraka sana kwa kanisa la TAG na amekuwa baraka sana kwangu mimi kama askofu mkuu. Unajua kuna wasaidizi wanaokusaidia na kuna wasaidizi wanaokuhujumu. Lakini niseme ukweli, Magnus Muhiche, Dr. Muhiche amekuwa baraka sana kwangu. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini pia napenda kupokeeni salamu nyingi kutoka kwa mweka hazina mkuu, ndugu yetu Nimrod Swai. Atakuja hapa kuwasalimu kabla hamjamaliza mkutano huu. Ila kwa sasa yupo kikazi Tabora na Songea. Tulikuwa tunajenga redio mpya za TAG. Mpaka sasa hizi redio, kwa hiyo leo tunawasha redio mpya ya kanda ya mashariki ya Dar es Salaam pale Bagamoyo, inaitwa Harvest Time. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunawasha redio yetu mpya ya kanda kaskazini pale Babati, inaitwa Revival Time. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Imeshakamilika kila kitu kwa 100% na ile Dar es Salaam. Na pia tunawasha redio yetu mpya ya kule kanda ya Ziwa pale Geita, inaitwa Blessed Hope, Tumaini lenye Baraka. Blessed Hope imekamilika kwa 100%. Jamani, Bwana asifiwe. Na mameneja wote wako vituoni tayari na vibali vyote tunavyo tayari. Sasa wiki hii tunaanza ujenzi wa redio mbili mpya, redio ya kanda ya magharibi ambayo itakuwa pale Tabora. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo jana alikuwa Tabora kuanzisha ujenzi wa redio ile, na redio mpya ya kanda ya kusini mashariki itakuwa pale Songea. Leo wanaanzisha ujenzi wa redio hiyo mpya pale Songea. Jumla tutakuwa na redio 8 za TAG hiyo ikikamilika. Na juzi baba katibu mkuu nilipokuwa Amerika, kwa neema ya Mungu tulipata mtu ambaye amepata mzigo wa redio mpya ya Zanzibar. Jamani, Bwana asifiwe. Na hiyo ikikamilika tutakuwa na redio 9. Na kila redio jengo lake la studio lina mambo matatu. Kwanza, redio yenyewe, lakini pili, recording studio ya kisasa.
Kwa kwaya zetu zote hazina haja kusafiri kwenda mahali, wanakwenda kwenye studio ya kanda wanarekodi nyimbo zao ya kisasa. Halafu tatu, online TV. Matukio yote ya kanda, hiyo online TV ndio itakuwa ina capture na kuyarusha. Kwa hiyo utasafiri nchi nzima unasikiliza redio ya TAG toka mwanzo wa nchi mpaka mwisho wa nchi. Na kila siku utakuwa unaangalia online TV. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hivi tumekamilisha on air, yani redio. Hatua ya pili, hizo redio sasa tumeshajenga mifumo, wao watafanya kazi ya kuzindua online TV hatua kwa hatua na kufanya kazi ya kuzindua recording studios. Kwa vijana, kazi kwenu, mambo yameiva. Tukikamilisha hayo sasa, ndio tutazindua TV yetu ya TAG. Na tulifanya hivyo kisayansi kwa sababu utafiti ulionyesha kwamba asilimia zote za Watanzania wanasikiliza redio. TV wanaofuatilia na kusikiliza ni kama asilimia 20 mpaka 25 tu. Sasa ukiwa mtu mwenye akili unatakiwa kuhubiri injili kwa jukwaa la watu asilimia 100 na unatakiwa kuhubiri injili ya watu asilimia 20. Kama kweli kichwani zimo, utaanza na jukwaa gani? Fumbo mfumbie mjinga, mwelevu anafanya nini? Anang'amua. Na sisi kati ya core value yetu, yani maadili ya msingi katika utumishi wetu, ni kufanya kazi kimkakati. Strategic thinking na strategic operations. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunafanya kimkakati. Kwa hiyo vuta subira, na hiyo nayo itakuja tu. Na vijana wengi wako kwenye online. Jamani, si unanielewa eh? Na asilimia karibu 70 ya Watanzania miaka 25 kushuka chini. Sasa kama una akili unakwenda wapi? Online kwanza. Haya madishi makubwa haya ni ya wazee zaidi. Kina mzee mkuu ndio wanaangalia hayo. Bwana tukuzwe sana. Hebu mwambie mwenzako fanya kazi ya Mungu pia, sio katika roho tu, pia kisayansi. Ndio tunaitwa strategic thinking na strategic operation. Mkurugenzi, kwa hiyo makamu mweka hazina mkuu yuko huko na anawasalimu sana. Na katika mkutano huu kutoka makao makuu nimekuja hapa na meneja uendeshaji ambaye ni mwalimu ndugu yetu Douglas Mosi, atakuwepo hapa kuwafundisha, na mkurugenzi wa CAs aliyemwachia kijiti ndugu yetu Zefania. Lakini pia nimekuja na mmoja ambaye hajatambulishwa bado, katibu mkuu mpya wa TAG. Amekuwepo ofisini sasa mwezi mmoja, mwaka mmoja na miezi mitano. Huu ni wa sita. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Mwaka mmoja na miezi mitatu, samahani. Na kwa vile ni mpya, nilimwomba mkurugenzi na askofu wa jimbo wasimtambulishe wao, nimtambulishe mimi, kwa sababu ni mara yake ya kwanza rasmi kuja kwenye mkutano huu kama katibu mkuu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Naomba katibu mkuu aje hapa.
Asante. Huyu kwa vile mmesimama basi mbaki mmesimama, ili nisiwaketisha alafu niwasimamishe tena. Huyu anaitwa Joseph Gabriel Malwa. Anatoka kanda maalum ya Tarime. Mkuli aliyeokoka kweli kweli. Jamani, amina. Na yeye amekuwa mchungaji wa kanisa la TAG huu mwaka wa 23. Amemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu akamwita kuwa mchungaji Zanzibar, na amekuwa mchungaji Zanzibar akiwa katibu wa sehemu, na baadaye akawa katibu wa jimbo la Zanzibar kwa muda wa miaka 12. Na amechunga Zanzibar kanisa la pili kwa ukubwa kule Zanzibar, linaitwa Mbweni, TAG Mbweni. Baadaye Mungu akamwita kuja Tanzania bara. Kwa hiyo amekuwa mchungaji wa TAG Mzumbe Morogoro, na akiwa mchungaji pale ile neema ya ukatibu wa jimbo ikamfuata. Tulipokuwa tunatenganisha nafasi ya mweka hazina wa jimbo na katibu wa jimbo, yeye akachaguliwa kuwa katibu wa jimbo la Morogoro Kaskazini, kanda hii ya kati. Jamani, Bwana asifiwe. Amekuwa mkurugenzi pale, amekuwa katibu wa jimbo lile. Kwa hiyo ana miaka 15 ya ukatibu wa jimbo. Baada ya kazi hiyo ndipo kulipotokea nafasi wazi ya ukatibu mkuu. Halmashauri kuu kwa mamlaka yake kikatiba, halmashauri kuu ya TAG ndio inayoweka mtu wa taifa madarakani kabla ya kipindi cha uchaguzi mpaka kipindi cha uchaguzi kifike. Kwa umoja na kwa pamoja, kwa kula zote, mwezi wa 3 mwaka jana walimchagua yeye kuwa katibu mkuu kuziba nafasi iliyokuwepo wazi. Yeye ni muhitimu wa shahada ya uchungaji kutoka hapa chuo chetu cha CBC Dodoma. Ni mchungaji msimikwa, lakini pia ni mwinjilisti wa taifa wa kanisa letu la TAG. Jina la Bwana libarikiwe. Na yeye huyu katika kambi hili ni mwalimu wa somo la moto wa uamsho. Mwambie mwenzako funga mkanda, ndege inakwenda kupaa ya moto wa uamsho. Kambi lililopita mimi ndio nilikuwa mnenaji wa somo hilo, na nilikuwa na ninyi wiki nzima. Sasa kambi hili mtakuwa na katibu mkuu. Kwa hiyo naomba nimtambulishe rasmi kwenu CAs. Fanyeni naye kazi na tumikeni naye na muombeeni Mungu amwezeshe katika jukumu hili. Jamani, amina. Sasa hebu tumkaribishe kwa makofi mengi sana katika utumishi huu. Kwa vile yeye ni mmoja ya walimu, basi atakwenda kuketi, atawasalimia atakapokuja kufundisha somo lake. Asante sana. Naomba tuketi. Baada ya salamu za viongozi, Mmoja ya watumishi atakaye kuja kufundisha kwenye kambi hili ni kijana wetu mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu kijana wetu Eric Shigongo. Tunao vijana wa bunge, tunao vijana mawaziri, tunao vijana makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu. Tunao vijana viongozi katika rika mbalimbali. Kwa siku zijazo katika makongamano kama haya, mualike waje. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Mualike waje, na Eric Shigongo atakuja kufundisha siku ya Ijumaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu yuko kwenye ziara ya rais kule Mwanza. Kwa hiyo naomba akija mumpokee. Lakini kuna waziri pia kijana anaangalia muda wake utakavyokuwa, atakuja za kuja kuwasalimu. Baada ya maneno hayo, kazi niliyopewa mimi na CAs leo ni kuzindua mpango mkakati wa CAs, dira ya maendeleo ya CAs. Kwa hiyo niliona ni lete leo somo la uongozi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwawezesha ninyi vijana kusimamia vema dira hii ya maendeleo ya CAs tunayoizindua leo. Nimefurahi sana kuona CAs wana dira ya maendeleo. Naomba mpango mkakati wa kanisa la kwenye mkoa wangu. Unajua kanisa la nchi lina mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Sasa mpango huu ni wa taifa, ambao mpango huu ni general. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa kutokana na mpango huu, kila jimbo, ngazi zote, idara, ngazi zote, section, ngazi zote na kanisa la mahali pamoja inaandaa mipango yao tunayoita operational plan. Huu ni mpango wa muda mrefu. Inaandaa mipango yao operational plan, mipango ya muda wa kati, na inaandaa mipango yao ya mpango kazi, action plan, mpango wa kila mwaka wa muda mfupi ya utekelezaji wa dira ya maendeleo. Kwa sababu kanisa ni kitu hai, living organism, lakini pia kanisa ni organization, ni taasisi. Na hakuna duniani taasisi inayoongozwa bila dira. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna duniani bila dira. Sasa ile mipango shughuli ya muda wa kati, operational plan, na mpango kazi ya muda mfupi au muda wa kati, ile mipango huu ni general na context yake ni general. Ile inatakiwa iwe na muktadha ambao ni maalum kwa jimbo husika. Ndio maana ile mipango shughuli wanaandaa wao ili kucontextualize kwenye jimbo lake. Bwana asifiwe. Ile ya sehemu pia wanaandaa wao section, ngazi zote, ili wawe na mpango shughuli wa miaka muda wakati ambayo ni una muktadha wao. Na kanisa la mahali pamoja linaandaa mpango kazi wao ambao ni contextual, yenye muktadha wa pale mahali pamoja. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanachukua haya, wana translate jumlisha ya kwao ya mahali nini jamani pamoja. Sasa hiyo Ndiyo njia moja tunayotenda haya, tunaotekeleza mpango huu. Na kwa miaka 15 ya mpango mkakati wa kwanza na mpango mkakati wa pili tumekuwa tunafanya hivyo. Hiyo ndiyo njia moja. Njia ya pili ya utekelezaji wa mpango huu, ukishatolewa dira ya maendeleo ya taifa, wewe unaichukua dira hii, unaandaa dira ya maendeleo ya idara husika ambayo haya jumlisha ya mkutadha wenu. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi kanisa langu la mahali pamoja tumefanya hivyo. Baada ya kuipata hii, tulijifungia mahali wiki mbili, viongozi wote wa kanisa, na baada ya kukusanya maoni mbalimbali ya washirika, tukaandaa dira ya maendeleo ya kanisa la mahali pamoja ya miaka 13 ambayo imeyachukua haya yote jumlisha yale tunayohitaji sisi pale kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Na tukatoka na dira ya maendeleo ya Bethel Revival Temple yenye haya yote kwenye mkutadha wetu, jumlisha yale ambayo ni ya kwetu. Kwa hiyo sisi ukizungumza maeneo makuu ya kuonyesha matokeo, sisi tunanyongeza haya jumlisha yale tuliyohitaji wenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo specific to our context, bila kukiuka haya, na mengi sisi tumeongeza. Mahali waliposema zaa makanisa mawili kila kanisa moja kila miaka mitatu, sisi tumeweka zaa makanisa 66 kila miaka mitatu. Kwa kila mwaka tunazaa makanisa 22 mpaka 24. Jamani, amina. Ehe. Kwa sababu mtu kama mimi ukiniambia kuzaa kanisa moja miaka mitatu, huu ni mchezo wa kitoto. Bwana asifiwe. Kwa mtu mwingine yeye kwake ndio saizi yake. Jamani, si unanielewa? Sasa mzee mkuu utazaaje kanisa moja miaka mitatu? Kanisa kubwa lenye rasilimali nyingi, jamani, amina. Huo ni mchezo wa kitoto kwako. No. Huruhusiwi kushusha, unaruhusiwa kufanya nini? Kupandisha. Sasa CAs kwa miaka 14 iliyopita walikwenda kwa utaratibu. Sasa baada ya kutengeneza sasa ule mpango mkakati wenu ambao haushushi haya, ni haya jumlisha specific context au muktadha maalum. Sasa unachukua ile dira, unaandaa mpango shughuli wako na unaandaa mpango kazi wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni sawa na haya jumlisha yale maalum ya kwenu. Na ule mpango ulikuja kamati ya utendaji, tukausoma ule mpango, tukaona yani mmepanda juu zaidi kuliko sisi tulivyoeleza. Na huu ndio uongozi. Na nikasema kweli CAs nina kiongozi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kipekee sana tunapozindua dira ya maendeleo ya CAs leo hii, nampongeza sana sana mkurugenzi na kamati yake na bodi ya taifa ya CAs kwa busara yao. Na sisi kamati ya utendaji tumeridhia kwa 100%. Najua utekelezaji umeanza. Hata matokeo ya leo haya ni utekelezaji wa hiyo dira. Na tumekuja hapa kwa vile huu ni mkutano mkuu wa kwanza tangu dira hii ianze, basi huu ndio mkutano mkuu wa CAs wa uzinduzi wa dira ya maendeleo ya CAs. Vijana, hebu jipongezeni kwa kuwa na dira ya maendeleo. Hili ni jambo kubwa sana. Watanzania najua hatujui kujipongeza. Narudia tena, jipongezeni kwa kuwa na dira ya maendeleo.
Hili ni jambo kubwa sana. Yako madhehebu na yafahamu hayana dira ya maendeleo, lakini ninyi vijana wa TAG mnayo 8 kama CAs. Sasa ni juu ya majimbo kuandaa mpango shughuli, ni juu ya section kuandaa mipango kazi na mipango shughuli na mipango kazi, ni juu ya makanisa ya mahali pamoja pia kuandaa mipango kazi ya utekelezaji ya mpango huu. Na kwa hiyo kichwa cha somo cha uzinduzi wa mpango wetu nasema majukumu ya kiongozi wa kimkakati. Majukumu ya kiongozi wa kundi la kimkakati au kusanyiko la kimkakati. Maana CAs ni kusanyiko, ni kundi, lakini is a strategic group la kimkakati. Kiongozi, majukumu ya kiongozi wa kundi la kimkakati, na kundi hapo ni CAs. Na kama tutaangalia majukumu jumla 11 katika uzinduzi huu wa dira yetu. 11. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, niwezeshe, nisaidie, nitie nguvu, kwa kuwa wewe ndio ninayekutegemea katika somo hili. Naomba katika jina la Yesu, fungua mioyo ya vijana wetu hawa, ili neno hili lisikizishwe kwao na neno hili likuzalie matunda mengi katika kipindi hiki cha uamsho wa idara hii ya CAs. Naomba e Bwana, wawezeshe vijana hawa kuwa baraka kwa kanisa la TAG ngazi zote, na kuwa baraka kwa taifa la Tanzania, na kuwa baraka kwa dunia yote. Tunakushukuru kwa wema wako na tunakushukuru kwa fadhili zako, katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Jukumu la kwanza kabisa la uongozi wa kikundi cha kimkakati ni kupanga mipango. Kupanga mipango, andika planning. Na kupanga mipango kunajumuisha mambo 8 yafuatayo. Jambo la kwanza, mimi huku nimeandika A, ni kuweka dira au ramani. Kuweka dira au ramani. Kila ngazi ya CAs, taifa, jimbo, section, kanisa la mahali pamoja linakuwa na dira ya muda mrefu, ya muda wa kati na muda mfupi. Ramani. Ujengi nyumba kabla ya ramani. Na uongozi unaofanikiwa unaanza na mipango, unaanza na dira. Jamani, Bwana asifiwe. B, kuweka makusudi. Kuweka makusudi. Kuweka makusudi. Tunasema establishing purposes. Makusudi ni dhima. Mwongozo wetu unaeleza kwa nini vijana tupo. Na viongozi wanaofanikiwa wanasimama katika yale makusudi. Kuweka makusudi.
Jambo la tatu, wakati mwingine makusudi tunaita objectives. Jambo la tatu ni kuweka malengo, setting goals, kwamba sasa maono tunayo kwa maana ya dira, ramani tunayo, dhima, makusudi tunayo, sababu ya kuwepo wetu kama idara tunayo. Sasa malengo yetu ni nini? Kuweka malengo katika hili ndani ya mwaka huu lengo letu tufanye nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika kusudi hili mwaka huu tufanye nini? Miaka mitatu ijayo tufike wapi? Jamani, haleluya. No. Kwa mfano, kusudi moja la CAs ni kukuza, kulea na kukuza viongozi. Jamani, sawa? Je, kuna tawi la CAs na tumesema katika miaka hii 13 tunataka jumla ya wachungaji wapya elfu ngapi jamani? 35. Wachungaji wapya 35. Je, kuna tawi lolote limejiwekea kwamba sisi kama CAs tunataka tuzae katika miaka hii mitatu wachungaji kadhaa kutoka idara yetu? Jamani, Bwana tukuzwe sana. Maana hata mimi nimezaliwa kwenye CAs. No. Kwa hiyo kama ukiweka lengo hilo itakulazimisha kila miezi mitatu ufundishe somo la wito pale kwenye tawi. Jamani, haleluya. Maana walioitwa inawezekana wapo lakini hawajitambui. Wakina mama, si unajua unaweza kuwa na mimba lakini usijitambue kama imeingia. Ukanywa mpaka Panadol, ukanywa mpaka dawa za malaria, ukanywa mpaka dawa za nini? Za typhoid. Baadaye mama anasema hebu twende tukachunguze zaidi. Unafika hospitali wanachukua sample ya urine, na wakienda kupima wanasema ha, mama wewe sio malaria wala typhoid, imefanya nini? Imeingia. Jamani, si ndio? Kwa wako watu ambao wito umeingia, wanahitaji tu daktari awaambie umeingia. Hebu muulize mwenzako, wewe umeingia au? Wengine utaingia kwenye kambi hili. Na najua kuna somo la wito mahali fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi uliingia nikiwa CAs huku huku. Sasa huo nilikuwa natoa mfano wa malengo, jamani, si ndio? Katika jambo moja tu. Jambo la tatu, la nne, kuweka mikakati. Kuwa na lengo ni kitu kingine na kulitekeleza lile lengo ni kitu kingine. Mikakati ni mbinu ya kulitekeleza lile lengo. Ni mbinu ya kulitekeleza, tactics, methods, ndio mkakati. Kwamba tutatumia mbinu gani ili tuzae hawa wachungaji watatu ndani ya miaka mitatu. Jamani, sawa? Moja, fundisha somo la utumishi la wito kwenye idara kila miezi mitatu. Hiyo ni mbinu ya kwanza jamani, sema si ndio? Mbinu ya pili, andaa mikutano ya CAs midogo midogo ya mitaani. Tunaita street evangelism. Hauna gharama jamani, unanielewa? Na wale ambao unaona wana joto joto, mwenyekiti unawapanga ndio wahubiri, jamani, si ndio unanielewa? Wanajifua. Unawapa kujifua pale. Jamani, Bwana asifiwe. Unaona? Unawapa kujifua pale. Sasa ukiwa unawazungushia wale wale sita, baada ikiisha miaka mitatu utashangaa katika hao wanne wanasema mimi nimeitwa, mimi nimeitwa. Jamani, si ndio? Tatu, mbinu ya tatu, tactics. Wakati wa ibada zetu za CAs kila miezi mitatu, wape hawa kufundisha somo fulani.
Mwenyekiti, acha wivu, usiseme nikiwapa hapa sana watachaguliwa wao, mimi nitatupwa nje. Hamna. Mungu akikuweka amekuweka. Hakuna wa kukutoa mpaka yeye atake. Jamani, sawa? Hiyo mbinu nyingine hiyo. Maana lazima wale watu wape nafasi afanya nini? Ya kujifua. Ya kujifua. Kwa hiyo hayo ndio mambo ndio tunasema mikakati. Mikakati ni mbinu ya kufikia yale maono, kufikia ile dhima, kutekeleza yale malengo. Jamani, sawa eh? Na jambo jingine la tano sasa, si ndio eh? Kugharimia, costing. Kila jambo lina gharama, gharama ya muda, gharama ya mali, material resource na financial resource. Kuweka swala la gharama, kugharimia, kwamba itatugharimu nini ili hiki kitokee. Kuna mambo mengine yana gharama, mambo mengine hayana nini jamani? Hayana gharama. Jambo la sita, kuweka, kupanga watendakazi. Kupanga watendakazi. Nani atalitekeleza hili? Nani atalisimamia hili? Labda ni makamu mwenyekiti au katibu au mweka hazina au mwenyekiti mwenyewe. Kama mna vitengo pale kwenye CAs yenu au kitengo cha uinjilisti, watalisimamia hili. Lile jukumu nani atalibeba? Jamani, si ndio eh? Nani atalisimamia, ambaye atatoa ripoti pia wakati wa vikao kuhusu lile jukumu. Jambo la saba, kutathmini. Tunaita monitoring, evaluation and learning. Kutathmini. Kila baada ya kipindi fulani, miezi mitatu, mnafanya tathmini kama CAs wilaya, section, kama CAs mkoa, kama CAs kanisa la mahali pamoja. Je, tumesimama, tumedumaa kwa maana tuko mahali pamoja, au tunakwenda mbele, au tunarudi nyuma, au tunakwenda mbele? Jamani, Bwana asifiwe. Unafanya tathmini. Ndio maana ya tathmini, kujipima kwamba tunasonga mbele au tumedumaa au tumerudi nyuma. Hebu muulize mwenzako, wewe tawi lako mnasonga mbele au mmedumaa au mnarudi nyuma? Hebu muulize, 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 muulize. Mungu atusaidie. Kwa hiyo utathmini, monitoring and evaluation and learning. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kwamba kama ili tuweze kutekeleza mpango mkakati huu wa CAs, tuwe CAs ya malengo, ya mipango. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa kuna makabila yana maneno mazuri sana, mambo ya ambayo sio hayajapangika. Wasukuma anasema sagala sagala sagala. Mnafanya mambo, ana neno zuri sana, chaka chaka. Chaka chaka. Hebu mwambie mwenzako, CAs ya chaka chaka imepitwa na wakati. Lazima CAs ya jimbo ipangike. Jamani, amina. Ya wilaya ipangike. Ya section hiyo na ya kanisa la mahali pamoja ipangike. Na tayari CAs taifa wameonyesha kielelezo. Jamani, haleluya. Hebu mtikise kijana mwenzako, mwambie achana na mambo ya usagala sagala. Mwambie achana na mambo ya mwalo mwalo. Mwambie achana na mambo ya uvo uvo. Sasa mwisho kabisa mwambie chaka chaka ishindwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.